Mabadiliko ya ratiba yameweza kumchanganya kocha wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans. Hapa namzungumzia Miguel Gamondi, baada ya bodi ya ligi nchini Tanzania kuweza kubadili mchezo wa Yanga dhidi ya Azam tarehe, na hapo awali mchezo huo ulikuwa upigwe Oktoba 25, lakini imekuwa ni tofauti. Bodi ya ligi imeweza kuibadilisha ratiba hiyo na mchezo huo badala yake unapigwa tarehe 22 Oktoba. Hivyo mchezo huo umeweza kusogezwa mbele zaidi, na kocha wa klabu Yanga Miguel Gamondi, wachezaji wake wengi tegemezi tayari wameweza kuitwa katika timu zao za taifa na wanakwenda kutumikia timu zao za taifa. Ikumbukwe tu kwamba mchezaji kama Khalid Aucho, mchezaji kama Aziz Ki, lakini pia Djigui Diarra na wengine mbalimbali wamekwenda katika timu zao za taifa. Na wachezaji hawa watatu ambao nimeweza kukutajia, mechi zao za timu ya taifa zitachezwa tarehe 18 na tarehe 19. Hivyo kocha Gamondi ameweza kuwaita wachezaji hawa haraka iwezekanavyo pindi tu ambapo mechi zao za timu ya taifa zitapoisha, basi warejea haraka kambini ili waweze kujiandaa kuelekea mchezo wa Azam FC. Na ikumbukwe pia kwamba tayari Gamondi ameshaweza kudondosha alama tatu, hivyo hataki mchezo kweli kweli. Bodi ya ligi imebadilisha ratiba ghafla, na yeye hakuwa na mpango wa kuwaita wachezaji kwa haraka hivyo, lakini hakuna namna, wachezaji inabidi warejee kambini mnamo tarehe 20, wawe tayari ameshaweza kuwasili kambini ili kuendelea na mazoezi kuelekea mchezo wa Yanga dhidi ya Azam pale katika dimba la Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Je, mtazamaji wa Best TV, unahisi bodi ya ligi imeweza kukosea? Nini maoni yako kuhusiana na bodi ya ligi kuweza kuibadilisha ratiba tarehe 25 mpaka kuwa tarehe 22? Hivyo makocha inabidi walazimike kuwaita wachezaji kwa haraka ili waweze kujiandaa kuelekea mchezo huo. Niandikie maoni yako hapo katika sehemu ya comments. Mimi jina langu naitwa Mbwile Musa.